Tutakapofika Jidda tutafuata utaratibu na sheria za Saudi Arabia tutakazoelekezwa ili kuelekea Maka. Tunaweza kusubiri saa nzima, dakika 40, masaa mawili. Almuhimu tutafuata utaratibu kuelekea Maka. Tutafika mahali tutakapofikizia Maka, na pale tutaangalia wakati tuliofika na jinsi ya hali za mahujaji zilivyo, alafu tutapanga utaratibu wa kwenda kufanya umra kwa pamoja. Narudia yale maneno ya mashekh kwamba sehemu hii ina matatizo makubwa. Unaweza kufika kwa kukutana na mtu pale, achana nao hao. Mimi najua Maka kama ninavyojua mtaa wa Nyamwezi Kariakoo. Mbuzi unayo ukiharibikiwa. Sisi tutakuuliza tu ulikwenda vipi, au kusema nilishia tatu chinja. Kwa ile 250,000 ya Tanzania ambayo ni dola 100. Na wala mchinjaji hutomuona, utalipia tu ukachinjiwe. Kwa hiyo hilo tulichunge sana.
Anauliza, je, kama nimenyoa tayari, nimenyoa kutoka nyumbani, inakuwaje siku ya kunyoa? Na wazee wangu hapa kama watatu wanne wameshanyoa upara. Sasa inakuwaje ile siku ya kunyoa? Kuna mmoja aliulizwa akatoa fatwa asema kama nywele una utanyoa hata ndevu. Lakini sio sahihi, natakiwa ni nywele zilizo juu ya kichwa. Kwa muda huu tuliokuwa nao, tunajua kuna wengine wana mazoea hayo ya kunyoa nyoa, na wala si haramu kwa mwanamme, lakini kwa muda huu tuliokuwa nao tuingestopisha viwembe, walau tukifika kule kuwe na nywele nywele kidogo. Unaonaje nywele zako ukiziacha katika mji mtukufu wa Makka? Kwa hiyo tuziache sasa hivi, tusizinyoe.
Hata tukiwa tumeingia Muzdalifa, muda wa magharibi ushatoweka, ni ushaisha. Kwa nini? Swala ya magharibi tunaikusanya na swala ya Isha, tunaenda kuziswali pamoja. Kwa hiyo hata muda magharibi uko ushatoweka, mathalan saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, lakini muda kwa swala ya Isha bado upo, tutaswali kule pamoja na swala ya Isha kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye akaeleza kwamba khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu ya hija. Kwa hiyo tufanza vile kama alivyofanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Mimi ni mwenyekiti wa Al-Husna Hajj Trust Tajir Abubakar Al-Imadi, ambaye inaongoza taasisi hii ya kusafirisha mahujaji, kadhalika ya kusafirisha watu wanaokwenda kutekeleza ibada ya umra kila mwaka. Na leo hii tupo katika semina yetu ya mwisho, ambayo baada ya semina hii kesho Allah tabaraka wa taala akituwafikisha tutaanza safari zetu za kuelekea nchini Saudi Arabia katika mji wa Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra, kisha baada ya hapo kutekeleza ibada ya haji. Semina zetu hizi zinalenga mafundisho ya ibada ya haji na ibada ya umra katika njia iliyo sahihi aliyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo semina hizi hasa ni kuwajenga watu vile vile kifikra na kihisia kwa kule wanakokwenda, sehemu tukufu ambayo Waislamu wote tunaposwali tunaelekea sehemu hiyo kwa ajili ya swala zetu. Kwa hiyo watu wanapofika pale kupaona moja kwa moja, yani kuna hisia zinazopatikana. Kwa hiyo kuna sehemu tukufu ambazo zimetajwa katika Qur'an, Safa, Marwa, kuna Mash'ar al-Haram, kadhalika kuna makamu Ibrahim na kuna Al-Kaaba yenyewe. Hizi ni katika alama ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka toka wakati wa Nabii Ibrahim mpaka wakati huu ambao tupo nao. Kwa hiyo haya maeneo yote watu watafika na kuyaona. Kwa hiyo katika semina hii ni kuwatajia pia sehemu hizi ambazo tutafika kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji. Lakini pia baada ya hija kuna ziara ndani ya mji wa Makka na kuna ziara zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina ambazo pia tutafanya kama vile Masjid Quba, kadhalika Uhudi, kadhalika sehemu ya Hunain palipofanyika vita vya Khandaki. Tutafika katika maeneo haya ili watu waweze kujua Uislamu ulitokea wapi na umefika wapi. Haya yote tunayaelezea katika semina yetu hii ili kuwatoa watu katika fikra ambazo wanazidhania na kuwapeleka katika fikra zaidi za kiibada na kujikurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa zaidi pia tunawaambia mahujaji kwamba kinachotakiwa kuwa na ikhlas, yani nia zao ziwe kwa ajili ya Allah, kwa sababu hii ni ibada inayogharimu pesa, inayogharimu muda na inayogharimu nguvu. Kwa hiyo inatakana mtu ajue kwamba pesa yake, nguvu zake, muda wake ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo hata kuna maneno ya talbia yanayosema labbaik Allahumma labbaik, manake ni kumwambia Allah, nimekuitikia ewe Mola wangu wa haki, nimeitikia mwito wako. Kwa hiyo tunatakiwa mahujaji tuwaelekeze zaidi fikra zao katika ile ambalo tumelikusudia katika safari yetu hii. Taasisi yetu sisi Al-Husna Hajj Trust kota yake ni ya watu 50, na safari ya kesho tunatarajia mahujaji 34, alafu tarehe 23 wataondoka mahujaji 16. Hiyo ndio idadi ya mahujaji ambao tunatarajia kuwasafirisha katika mwaka huu 2023. Siku hizi zilizosalia kuna nafasi chache, na ndio maana kuna tarehe 23 kwa ajili ya wale waliochelewa kabisa, pengine pasipoti zao kuchelewa kutoka ama vipi. Kuna wiki hapa ambayo kwa aliyechelewa anaweza akaja akaziba nafasi hizi ambazo zimebaki, nafasi kama tano zilizobaki kwa ajili ya safari hii ya kwenda haji. Matarajio ya safari, tutaondoka na Saudi Airlines kutokea Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Jeddah, ambayo ni safari ya masaa 4.5. Kwa hiyo ni safari ambayo haina uzito wa aina yoyote, tofauti na miaka ya nyuma ilikuwa kuna transit hapa mpaka Dubai au Omani au Misri, Cairo, ambapo watu wanachukua muda mrefu, safari inachukua mpaka siku mbili au siku moja na nusu. Lakini alhamdulillah Saudi Arabia imeleta ndege yake ambayo inafanya ruti za Saudia Tanzania, imekuwa ni wepesi. Kwa hiyo ni masaa machache, masaa 4.5 mtu tayari ameshafika Jeddah, na kurudi masaa 4.5 mtu ameshafika Mwalimu Nyerere Airport Dar es Salaam. Na safari yetu hii itakuwa ni ya siku 23. Siku ya safari itakuwa ni siku ya 23 pamoja na ziara ya Madina insha Allah. Tofauti yetu taasisi Al-Husna, kwanza kabisa Al-Husna, gharama zetu ziko chini zaidi ya gharama nyingine, taasisi nyingine. Kadhalika Al-Husna tunasimamia semina katika mafunzo yaliyo sahihi. Haina maana kwamba taasisi nyingine mafunzo yao sio sahihi, pia wanatoa mafunzo sahihi, lakini sisi tunakita hasa katika masala ya ibada kuliko masala ya mambo mengine. Na kadhalika Al-Husna vile vile inatoa baadhi ya vitu kwa mahujaji ambavyo vitawasaidia katika safari yao, ikiwepo mabegi kama haya ambayo mnayaona na vitu vinginevyo, na inamjali haji mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari anaporudi nchini. Wito wa mahujaji kwa ujumla, hii ibada ya hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu, ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu ambayo kwa mja au kwa muumini ni wajibu kwake mara moja. Kwa hiyo na hii ni nguzo kwa kila Muislamu. Kuna watu wanafikira kwamba kuna watu maalum wenye pesa nyingi, lakini hata asiye na pesa ana uwezo wa kuchanga kidogo kidogo mpaka kuweza kukamilisha na kusafiri. Kwa hiyo wito, tujue kwamba hii ni nguzo na tutekeleze amri hii ya wajibu kwa kila mtu ajipange ili aweze kutekeleza. Na Al-Husna mlango uko wazi, mtu anaweza akalipia kidogo dogo mpaka akakamilisha na kuweza kukamilisha safari yake biidhnillahi azza wa jalla.
Al-Husna tupo mtaa wa Lumumba na Tandamti, katika jengo ambalo lina ofisi ya Tahmid Basi. Ofisi ya Tahmid Basi, sisi tuko ghorofa ya kwanza, ndipo tunapopatikana Al-Husna Hajj Trust. Karibuni sana. Kwa mawasiliano zaidi 0713773320, hii ni namba ya mwenyekiti. Alafu kuna 0713744544, hii ni namba ya makamu wa mwenyekiti. Hizo namba zinapatikana muda wote.